Kwa mfano nataka niseme neno, nasema kwa sababu wewe umenichokoza huko. Hivi kweli inawezekana wewe una jeshi lako mnakwenda kupambana, alafu unarudi unawaambia watu waliobaki kwenye nchi yako kwamba jamani, kule tumekufa kiume? Kweli wewe kweli una akili timamu? Unaliambia jeshi lako limekufa kiume? Sema kama Yanga inavyosema tumepambana kiume, sio tumekufa kiume.
Pambana kiume.
Leo kuna vijana nasikia kuna kijana mmoja alitaka kwenda kuoa Pemba, kashindwa kupata mwanamke, anaambiwa nyie si mmekufa kiume.
Kisa
Mimi nikasikitika sana, nikasema jamani, unawaambia watu jamani, tumekwenda tumerudi salama, lakini tumekufa kiume.
kufa kiume ya
Ni hatari sana. Mimi namtafuta yule jamaa yule msemaji wao, nani jina lake yule?
Ahmed Ally.
Sitaki hata kutaja jina lake bwana, ameharibu sana. Mimi na wanangu mule ndani ya Simba. Leo anatangaza vijana wamekufa kiume. Kwa kweli namtafuta yule kijana na anitafute nimwambie aombe msamaha wachezaji wa Simba kwa kuwaambia wamekufa kiume. Aombe msamaha. Nimfundishe mecha kusema.
Maanake hawatapata watoto tena.
Hawatapata watoto. Yaani mtu kama na kunongoneza off mic. Mtu kama Chama unajua lile limemuuzi sana lile. Na ndio maana nawaambia mimi bana, ndio maana nawasumbua Chama. Mimi nimekufa kiume mimi. Mimi nimetoka kwetu nimekuja hapa kutafuta watoto wa Kizaramo nipate watoto, unaniambia nimekufa kiume. Kwa hiyo lugha ile yule jamaa yule wa timu gani ile inaitwa?
Simba.
Wana jina lao lingine.
Ya mnyama au?
Sio mnyama bwana. Nani? Nani wanawaita madunduka. Inawakera sana. Inawakera sana. Hawampi ushirikiano. Kwanza sasa hivi hawampi ushirikiano sasa hivi. Hata akiongea sasa hivi wanaona wewe una maana yote bwana.
Nani Ahmed Ally?
Ahmed Ally.
Lakini aliwahi kuzungumza kwamba ni zamu ya Simba kutetema kwa maana wanamchukua Fiston Kalala Mayele. Lakini sasa tunaona kaenda sehemu nyingine.
Walisema wanataka kumchukua Mayele. Mayele anaweza kwenda after tangazo yamekufa kiume. Hawezi kwenda kwenye watu wanaozungumza zungumza maneno ya hovyo. Hawezi kwenda kwa madunduka hata siku moja Mayele. Hata wampe yani tajiri yao aseme bwana mimi chukua unachokitaka hata kiasi gani, aendi. Mayele kidume kile. Leo ukiambie kidume kile umekufa kiume, aendi kwa watu, kwa madunduka. Aendi Mayele. Aendi. Mayele atakwenda kucheza huko, alafu kama itabidi arudi Afrika ya Mashariki, atarudi Yanga bila pesa ya usajili na hela ya mshahara. Anaweza yeye akasaidia hata kulipa wachezaji jinsi anavyopenda Yanga. Wazo la Mayele kwenda huko kwa madunduka hilo halipo kabisa kwenye mawazo yake wala kwenye mawazo ya mtu yoyote. Kwanza wazazi wake huko aliko au watoto wake wale hata watakubali jinsi wale watoto walivyoithamini Yanga, kwa sababu baba yao hakuanza juzi kucheza mpira, amecheza mpira muda mrefu, lakini katika miaka miwili hii mafanikio yaliyopatikana kupitia Young Africa, familia yake mpaka watoto wake hawajui cha kuwalipa Yanga Africa zaidi ya baba yao kuipenda Yanga. Sasa wewe huko bana, achana nao kabisa hao.
Kwa hao mashabiki wanaolalamika sasa tuambieje mzee?
Washabiki wanaolalamika
Kwamba GSM nashindwa kweli kulipa hiyo pesa na utaka tukaendelea kumuona mzee akitetema pale.
Sasa hizo lugha za kishabiki. Kimpira hakunaga kitu kama hicho. Kimpira hata huko Ulaya mchezaji akitakiwa wanakaa kwenye meza ya mazungumzo, wanakubaliana, mzigo unatoka, mzigo ule unakwenda kutengeneza mazingira mengine. Kwa sababu gani? Watu lazima tufikirie. Tunamtakia maisha mema Mayele, ikiwezekana aishi kama Pele. Mayele aishi kama Pele kwa muda mrefu. Lakini bahati mbaya ule ni mchezo na ni kazi. Wanaolalamika kwa nini Mayele hayupo, kwa nini Mayele hayupo. Anaweza akatoweka Mayele kwenye mazingira hayo kwa njia nyingine yoyote, kwa kuumia, kwa madhara yoyote. Kwa simtakii, ndio maana nikasema aishi kama Pele kwa muda mrefu. Anaweza kukata kufariki yule. Ina maana hao wachezaji wataenda kumfukua, hao washabiki wataenda kumfukua yule bwana, njoo ucheze. Wakubaliane na makubaliano watakayokubaliana. Mayele na uongozi, mashabiki, wanachama na wapenzi, tukubaliane na makubaliano watakayokubaliana. Tuwe radhi, Tumuombee heri kijana wetu aende akacheze, na sisi tuwaombee wachezaji wetu wapya wanaokuja wafanye vizuri, tupate mafanikio kuliko ambayo tumeyapata akiwepo Mayele. Tusiwavunje nguvu nani hawa wachezaji wengine. Unajua hata kwenye familia, mimi nataka kukupa habari moja ya kidini. Unasema yule Nabii Yusuf walimchukia ndugu Yusuf, ndugu zake walimchukia Yusuf mpaka wakaenda kumtumbukiza kwenye kisima kwa mapenzi ya kupindukia. Kuna huyu anapendwa sana na baba huyu, walimfanyia visa kweli kweli. Kwa hiyo tusipende kupindukia, tutamletea uadui. Kwa mfano yule uking'ang'aniza JSM, sio kwamba anashindwa kutoa pesa. Ana uwezo wa kutoa pesa mara mbili ya hiyo timu ambayo imetoa hiyo pesa. Lakini je, hebu fikiria huo mzigo akipewa hiyo pesa, akiingia pale kiwanjani atapata ushirikiano kwa wenzake? Sio atamwambia haya bwana fungaga. Wewe si ndio mfungaji? Fungaga. Watu wanatia klachi, Mayele ameondoka. Vipi kumbe amepewa pasi chonganishi. Mimi nimecheza mpira, ziko pasi nyingine unafanya makusudi, unampa mtu sio aikose. Anajua pale sio atoboi, yani pasi ile nikimpa kwa kasi ile mguu utakakuja kuwekwa pale ule mguu wa Mayele kwa vyote apate injury. Kwa sababu anakusakizia sasa. Anaona hapa na mabeki wale mabeki makatili, usione vile wanakuwa kama Apollo wale kina Juma Shabani akina Kibwana wale. Wale wana ukatili wao kwa ndani ya moyo wale, anaweza kukukanyaga yule kwa jusukia umevunja mguu. Sasa mtu kama Mayele ukimpa huo mzigo anaotaka, wachezaji wenzake wanaweza wakajenga chuki. Hawapo hivyo wachezaji wanapendana kweli, lakini bwana kimoyo kusema kweli hiana nayo ipo. Itabidi ataibuka mwingine naye vile vile tunayemtegemea naye ataka mzigo nusu ya Mayele. Ataibuka. Tunataka kwanza mapenzi ya wachezaji, alafu waridhike na wanachopewa. Ndio maana wachezaji wetu wa Kitanzania au wachezaji wengine wanakuwa hawana mapenzi. Matokeo yake, nikupe mfano mmoja. Mtu unalelewa ubabani, mtu anakuandaa kwamba mwanangu nataka usome, ukishasoma nataka utengeneze maisha, nikutafutie shughuli ya kufanya, alafu nikuolee mke. Umelelewa kwa baba. Lakini inafika mahala unakwenda kwa mama, kwa wajomba, hawajui ahadi zile za baba na mipango yake, wanakwambia wewe ushakaa sana kwa baba yako, mjomba, mjomba, wanakudanganya danganya, matokeo yake unakurupuka, unakwenda kuishi kwa wajomba, mipango ile ya huku kwa ubabani huku unaikosa. Upo mfano mmoja, yuko kijana mmoja Young Africa inampenda, wanachama alopenda. Kijana yule kafanya mikiki, sasa kaenda ujombani. Sasa tunamsubiri huko ujombani kitakachotokea, wakati watu wote katika Afrika, katika Tanzania wanajua pa kuondokea au pa kupata mafanikio ni Young Africa au kwa baba.
Nani huyo?
Maana Young Africa ndio baba kwa mpira Tanzania.
Kwa Azam mjomba.
Mimi sijasema Azam.
Simba.
Yaani Azam Mjomba.
mjomba.
Simba baba kufikia. Yanga ndio baba mzazi wa wachezaji wa mpira wa Tanzania. Sasa yule kijana akakurupuka akaenda kwa wajomba, oh mjomba ananiita, mjomba bana, hebu kaa hapa mwanangu. Kaa hapa mwanangu, mjomba, mjomba ananiita. Mjomba ananiita, sisi tunasubiri. Uko kwa mjomba utatoboa? Maana sio kucheza mpira tu. Wenzake wajanja wengi wamekaa kule kwa mjomba, sasa hivi wamerudi kwa baba.